Hivi unajua wangu, humu ndani tunakaa wawili tu mimi na wewe, au vipi?
Ndio hivyo mwanangu.
Sasa mimi hela yangu niliweka hapo kwenye begi, lakini naangalia siioni hela. Sasa sijui inakuwaje.
Hela gani tena?
Hela gani vipi? Nasema hela yangu nimeweka kwenye begi, mfuko mdogo hapo siioni.
Oh, kwenye begi hilo.
Ndiyo begi hili hapa.
Ah, sijajua. Umecheki vizuri mwanangu hapo?
Ninachokiongea mimi namaanisha. Wewe kama utaniambia hujaziona au uelewi chochote fresh, lakini mimi najua ndani tunakaa wawili mimi na wewe, nani atakuja ingie mwingine? Na hizo hela nimeweka mimi mwenyewe, hajaweka mtu mwingine.
Ah, hela gani mwanangu? Wewe una hela kwenye begi mle?
Oh, ndio kwa kuna hela kwenye begi.
Ah. Si dogo hivi.
Kwani wewe begi langu ulijui wewe?
Kama ni hapo mwanangu mimi hela nilichukua. Nilichukua juzi. Lakini nilichukua sio kama nilichukua kwa ajili ya kufanya mambo yangu, sio? Nilichukua kwa sababu nataka kuongezea kwenye kodi, kwa sababu kodi ilikuwa haitoshi, afu mwenye nyumba alikuja. Kwa mimi kwenye kuongeza ongezea ndo kachikicheke nikakuta hela nikaweka mwanangu. Nikampa mwenyewe akaondoka zake. Kwani kuna ubaya gani hapo mwanangu?
Yaani wewe ubaya hapo huoni. Yaani kwanza ulikuwa kama hujui ninapokuuliza kuhusu hela. Haya sawa, umesearch umezikuta hela. Kwani usiseme kwamba bana nimechukua hela naongezea kulipa kodi? Kwani mimi nilikuwa wapi muda huo? Eh? Ina maana hizo hela umechukua tu hapa hapo, umeniacha labda nje wapi umekuja umechukua. So fresh mwanangu, hizo hapo ni dharau. Yaani hizo ni dharau kabisa za mchana kweupe. So vizuri ndugu yangu, mimi nakwambia ukweli.
Wao wanaongea sana afu mwisho wa siku mimi nakuwa sikuelewi ujue. Nikwambia mimi nimeichukua kwa lengo la kuongezea kwenye kodi. Au sio? Humu sisi tunaishi humu. Tunalipia kodi. Sasa unategemea hela nani wewe unalipa tu kodi? Kwa mimi kuchukua hela yako naona kwamba ndio nimefaidika sana. Wewe vipi bwana?
Hata kama hali, yaani hata kama iko vipi, lakini taarifa ndo kila kitu mwanangu. Yaani unachokifanya hizo ni dharau kabisa. Yaani hata angesikia mtu yeyote anajua kabisa kwamba umemdharau. Yaani kimtokea mtu kitu kama hiki, si dharau kabisa hizi. Kwani mimi nimekataa kulipa kodi? Sawa, najua unakaa hapo umepanga sio kwako sawa. Lakini angalia sasa, naingia kwenye majukumu ya kulipa kodi, hata kazi yenyewe ambayo imenileta hapa mjini bado sijaipata. Na muda gani mimi hapa? Eh? Sasa hayo yote mimi nasema sawa. Sasa kwa nini usinipe taarifa kwamba nimechukua? Mpaka sasa hivi nakuja kukuuliza, lakini bado kama vile hujui. Kusema ukweli, yani kutoka moyoni, sijapenda hata kidogo. Yaani sijapenda kabisa.
Ah. Kama una mind mwanangu, mimi yako nitakurudishia. Tuna mind vitu vidogo tu mwanangu, wakati tunaishi wote mwanangu. Mimi nitatafuta hela, mimi nitakurudishia hapa vipi?
Da. Hali. Kama nitakuwa nimekukosea mimi naomba unisamehe. Lakini acha tu tuache, tufanye maisha. Au vipi?
Ya mwanangu, wewe unawaka kwa vitu vidogo tu, mimi nakuelekeza sawa. Mimi sijachukua, sijakuomba. Inawezekana ndio kosa langu, lakini nakwambia hela mimi sijaila wala sijampa demu. Nimechukua hela na mimi sikio nilikuwa nimetaitika, umeona? Katika kumalizia ile hela kuna hela kidogo ilibaki na mimi kusearch search ndio nimekuta hiyo hela. Sasa sikujua kama ni ya kwako. Mimi ningejua ningekwambia. Ila tukae kwamba hiyo hela mimi nimeongezea kwenye kodi, sawa? Kuhusiana maneno mengi sana.
Sikia Ali, mimi nishasema toka mwanzo. Mimi mwenyewe sipendi kuwa na maneno mengi. Unajua mtu ambaye yani hapendi ugomvi na mtu. Mimi kwani sielewi mambo ya kodi? Wewe si unaniambia bana, sasa hivi natakiwa tulipe kodi. Mimi mwenyewe sinajua cha kufanya. Wewe unajua kitu gani kimenileta hapa. Sasa ukianza kuniambia eti mimi nalipa kodi, hata bado sijakaa kutulia kwamba nimeanza kufanya kazi. Da, poa ndugu yangu. Ndio maana mimi nimesema yaishe tu, yaishe. Yaani yaishe.
Basi. Basi ndio hivyo mwanangu.
Da, poa.
Fresh. Fresh. Ila siku nyingine usiongee mwanangu, tunaongea sana mwanangu. Mpaka unanipotezea mudi yangu mwanangu, sio vitu vidogo tu hivi.